Karibu.
Asante sana. Shikamoo.
Marahaba. Nikusaidie nini?
Nilikuwa namuulizia NGONYA.
NGONYA umemjuaje na ni nani yako?
Mama. NGONYA mimi rafiki yangu. Lakini pia nimetokea mimi mjini. Hapa kijijini mimi mgeni. Nimefikia kwa shangazi yangu.
Sitaki kujua ulipotokea wapi wala ulipofikia wapi. NGONYA nani yako?
Mama, mimi NGONYA ni rafiki yangu tu, basi ni hivyo tu.
Oh, Ansi. Umepajuaje nyumbani?
Wakati tunakuja hapa, nikutana na dogo njiani hapa, akanifahamisha, akanielekeza mpaka nimefika hapa.
Bikigola. Huyu rafiki yangu
We! Funga domo lako. Umeanza lini kuwa na uhusiano na wanaume?
Mama, mbona kwa hivyo lakini unanitia aibu mpaka kwa wageni.
We kijana, huyu umuone kama ukoma na marufuku kufika hapa. Uliza kijijini kote mimi ni nani. Ondoka.
Bikigola, mimi hata sijapenda.
Na mimi sijapenda mimi.
Kaka, kaka,
Ha?
mbona siku mbili hizi umekuwa ni mtu wa kujinamia, umekuwa na mawazo, nini tatizo?
Ni kweli mdogo wangu. Kiukweli nampenda sana NGONYA. Lakini kuna mambo asha kuniambia. Alafu mbaya zaidi mama yake pia alishaniambia hayo hayo. Sasa nikikaa nikifikiria nashindwa kupata jibu kwa haya mambo na ukweli kiasi gani.
Yule binti hakufai. Na mbona mjini umeacha wanawake wazuri na wanaoendana na wewe eh?
Yaani NGONYA nampenda sana. Na NGONYA ndio mwanamke wangu wa maisha. NGONYA ndio kila kitu katika maisha yangu. Na kuhusu wanawake wa mjini kwangu hawana nafasi kabisa. Kwani mimi nikimuoa NGONYA kuna shida gani?
Ukweli ni kwamba ile familia ni wachawi, na huyo NGONYA huyo NGONYA unadai kwamba unampenda ndiye mkuu wa wachawi. Sasa basi, kama unataka kuleta uchawi katika familia yetu, wewe endelea.
Nisikilize. Tena sikiliza kwa makini sana. Nataka uniambie, umewahi kumuona wapi NGONYA akijihusisha masuala ya kichawi? Na kama sio unafiki na uzandiki huo. Eh? Au ndo masuala ya kashfa kijijini hapa?
Iwe kashfa iwe kweli, hiyo mimi sijui. Wewe si unataka kuleta ile kauli ya kusadiki kwa Thomas kurudi kwa Yesu eh? Aya, endelea, shauri yako.
Baby. Yaani kiukweli kabisa moyo wangu utakuwa na amani na kufurahi sana na utaridhika. Yaani endapo kama nitakuja kukuoa, alafu nitakuja kuishi na wewe na sio hapa, ni mjini.
Jamani, hiyo ndio shauku yangu. Yaani natamani siku moja nikaishi na wewe huko mjini na sio huko kijijini.
Kweli?
Kweli ninayokuambia.
Nimefurahi sana kusikia hivyo mpenzi wangu. Ila baby, kuna kitu nataka nikwambie.
Be. Kitu gani hicho tena?
Unajua siku ya kwanza nakutana na wewe, kuna vitu uliongea kiukweli sikukuelewa. Kwa sababu nilikuomba nije kwenu, ukaniambia nyumbani kwetu usije kwa sababu si sehemu salama. Yaani kiukweli nilikaa nikafikiria, sikupata majibu. Sijui ulikuwa unamaanisha kitu gani. Alafu tena siku nyingine nilikuja nyumbani kwenu kwa mamako akanifukuza na akaniambia nisije kabisa kwenu. Kitu ambacho sikuelewa kwa nini alikuwa anamaanisha nini kwa mfano.
Katika kitongoji hiki asilimia kubwa wanakijiji wanazungumza kuhusu familia yenu nyinyi wachawi.
Unajua nini Ansi? Ni kweli hayo unayosema. Mimi toka nakuwa mama yangu ananikataza kabisa nisiwe na wanaume. Kipindi ananiambia nilikuwa labda najua niko mdogo, ananilinda ili nisikutane na vishawishi. Lakini mpaka leo nimekuwa hali bado ile ile.
Tatizo kubwa nini hasa mpaka hataki uelewe?
Hata mimi sielewi sababu. Na kuhusu mama yangu kuwa mchawi, hilo ni kweli. Kwa sababu kuna siku alifanya kituko, alipotea mbele ya macho yangu.
Ina maana watoto wachawi huwa hawaolewi? Alafu nasikia wewe ni mchawi.
Unajua nini Ansi? Sio kana kwamba watoto wachawi huwa hawaolewi. Ila mamangu aliniambia kuwa mimi ni malkia wa kichawi. Na isitoshe mimi ndio mkuu wao katika himaya ya NGONYA. Sasa kinachonishangaza, nawezaje kuwa mkuu wao ili hali hata uchawi wenyewe mimi siujui?
Ina maana unakwenda kwenye shughuli zao za kichawi pamoja na mama yako?
Hapana. Sijawahi kushirikiana naye hata siku moja. Halafu Ansi, ukweli wote ambao umeupata kwa wanakijiji na hata ukweli huu ambao mimi ninauongea leo, yaani bado unaonyesha moyo wa kuwa na mimi. Uogopi?
Habari zenu?
Salama.
Salama. Sikia nikwambie, hizi ni changamoto tu za kibinadamu katika maisha. Umeelewa? Alafu wahenga wanasema siku zote mtaka cha uvunguni sharti ainame, na ukishavulia nguo maji basi lazima uyaoge tu.
Asante sana mpenzi wangu, nimefurahi kusikia hayo ambayo unaniambia. Lakini kuna jambo huenda ukanisaidia, nitakuelezea kesho.
Jamani, kwani usiniambie sasa hivi?
Acha kuwa na haraka, kesho nayo ni siku, nitakwambia.
Umeshaanza.
Za saizi mtoto ndo kama hivyo, umeacha kazi zako zingine unamsaidia babako kuteka maji. Sasa naongea na wewe, mbona umenyamazia? Na mtoto wewe hasa umelisi kwa nani jeuri?
Nimelisi kutoka kwa marehemu mamangu mzazi, ambaye nyewe wachawi msiokuwa na haya mmediriki kumuua mamangu na kumla nyama.
Ama kweli we mtoto, siku ya kutoa kafara macho yako mimi nitatoboa hayo, niyatafune tafune mpaka mwisho wake.
Bigola. Unajua huyu mtoto dunia hajaijua bado. Yeye anachozania uchawi ni mbaya. Unaona? Sikiliza wewe. Uchawi ni kinga kwa watu wabaya. Wewe usisikilize maneno ya watu wanaozungumza kwamba uchawi mbaya, uchawi mbaya. Hakuna hilo. Uchawi ni kinga kwa watu wabaya. Usisikilize maneno ya watu wanazungumza tu uchawi mbaya, uchawi mbaya. Subiri siku upate tatizo ndipo utapojua faida ya kumiliki uchawi.
Ama kweli kuwa na mvi sio kuwa na akili. Nimeamini leo hii hata wajinga pia huwa wanazeheka. Maneno gani hayo ambayo unazungumza? Udiriki kumuua mke wako ili uweze kuishi kama
We. Chunga mdomo wako. Chunga mdomo wako. Ulikuwepo siku naamua mamako na kumla nyama? Ulikuwepo? Nitakubadilikia sasa hivi na kufanya maamuzi usiyotegemea. Mjinga mkubwa we.
badilika. Hata mimi pia nataka kunitoa kikoa. Sioni faida yote ya kuweza kuishi katika familia ya kiuchawi.
Na kwa nini haswa mtoto mdogo anakuletea jeuri mbele yangu?
Punguza jambo.
Huyu ni mtoto wangu mwenyewe. Hawezi kunishinda. Toka lini tembo ashindane na mkonga wake mwenyewe? Eh? Nimeshakueleza huyu dawa yake iko jikoni inachemka. Mbavu mkubwa huyu. Tulikuwa kuja ndani. Ndio.
Odi. Karibu.
Asante Mega.
Dakikala huyo. Karibu.
Asante. Habari za hapa?
Nzuri tu za kwako.
Nzuri. Vipi, shangazi yako nimemkuta?
Yupo ndani vipi nikuitie?
Nitie na mazungumzo naye.
Naye. Shangazi. Kikala huyo.
Karibu. Asante.
Karibu Kikala.
Asante.
Sisi hapa tunaendelea tu vizuri. Niambie uko kwema?
Mwenzangu hata sio kwema. Maana umbea huu utakuja kunitokea puani. Hivi huyu ndugu yenu Ansi, mna taarifa kwamba yupo na NGONYA?
Yuko na NGONYA? Kivipi? Unataka kusema kaka Hansi sasa hivi anatembea na NGONYA?
Ndiyo, nimewashuhudia mwenyewe kwa macho yangu mawili njiani wakikumbatiana. Anajipenda kweli?
Makubwa.
Mie yangu hayo tu.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Haya, shoga yangu. Utuleteage na nyingine.
Mie tena.
Nawe.
Si mwanao huyo. Kila kitu NGONYA NGONYA.
Leo ni siku ya kumtaka yule kijana ambaye anamsumbua NGONYA ili atoke kwenye utawala wake. Nitamtuma Mwajuma ili akamlete hapa aje kupata adhabu. Hawezi kumfanya NGONYA atoke kwenye utawala wake, kitu ambacho hatukubaliani nacho kabisa. Mwajuma,
Saukale mkuu.
nenda kwa yule kijana na umlete hapa mara moja aje kupata adhabu.
Kulwana.
Huyu Yule kijana aliyekuwa anataka kumfanya Ngonya atoke kwenye utawala wake, leo tumemleta hapa, lazima tumpe adhabu, ajue kwamba sisi hatukubaliani na mambo anataka kufanya yeye. Marufuku. Ngola, hakikisha huyu kijana hamsogelei tena NGONYA.
Sasa Sankuru.
Sawa?
Kaka, kwa hiyo siku hizi unalala nje au ndo umefikia kunywa hadi pombe sasa hivi unalala nje, si ndio?
Yaani mdogo wangu hata mwenyewe anashinda kuelewa. Wakati mimi nilikuwa nimelala ndani, ghafla utajikuta niko hapa nje. Hata sijui hapa nje imefikaje fikaje, hata sielewi yani.
Wewe utakuwa unanidanganya wewe. Isije ikawa umeshaanza kunywa mipombe yako ya kienyeji huko imeshakuzidia. Wakati umezoea kunywa bia.
He. Kumbe Ansi mlevi.
Hivi tangu nifike hapa kijijini, ushakuona mimi nimelewa au naongea tu?
Asa mimi nitajuaje? Kama ulikuwa unajificha unakunywa kisirisiri, leo umeumbuka.
Mimi hata sioni sababu yenyewe kubishana hapa.
Tatizo kakako mlevi, na kama sio mlevi basi mama yake NGONYA atakuwa ameshaanza kuonyesha uwezo wake.
Mama Kengonya kashaanza kuonyesha uwezo wake, una maana gani?
Majibu ya kukurupuka siku zote hayaji kirahisi rahisi. Na kama unabisha endelea kuwa na NGONYA, madhara yake utayaona.
Habari yako?
Salama tu.
Vipi hali?
Ah, salama tu.
Samahani kakaangu, mi kuna jambo nataka nikwambie, ila utasamehe kama litakuwa limekukwaza.
Ah, wewe kuwa huru, niambie tu.
Kuna jambo ambalo silipendi likutokee, na hilo jambo limeshajitokeza sio mara moja. Unaona?
Jambo gani hilo? Na lilimtokea nani?
Wewe vipi? Wewe. NGONYA, mwanangu, tumepita hapa, kuna jambo muhimu tunataka kukuambia.
Be baba.
Na hilo jambo ni kubwa sana kwako.
Wazee wangu, jambo gani tena hilo? Mbona mnanipa wasiwasi?
Mwanangu, lazima uwe jasiri.
Sawa, mimi nawasikiliza.
NGONYA, kiufupi sisi ni wazidole kwako. Na hilo jina ulilopewa la NGONYA ni jina kubwa sana kwetu. Tena ni jina lenye kuheshimiwa kwenye himaya ya NGONYA.
Wazee wangu, mimi mbona siwaelewi? Nifafanulieni basi nipate kuwaelewa.
Mwanangu, wachawi wote hapa kijijini, wewe ndio mkubwa wetu.
Eh? Mnasemaje? Hivi hayo maneno yenu mlivyokuwa tu mnayaongea, mlikuwa mnafikiria mara mbili au mnasema tu? Wachawi kuweni ninyi. Mimi siwezi kuwa mchawi kamwe.
Ukweli ndio huo. Ukiwa kwenye himaya ya NGONYA, kama mwanamke hautakiwi kuhusika na mwanamume, na kama mwanamume hautakiwi kuhusika na mwanamke.
Mama, unamaanisha nini? Lakini mimi mbona sikuelewi?
NGONYA ni mmiliki mkuu wa wachawi. Na hiyo nafsi ndio uliyopewa wewe unayo hapa. Angalau ujielewe. Sasa mama, tunaomba utambue hilo kuanzia leo.
Mwanangu, hata mimi mama yako nimemtoa kikoa mume wangu.